Wale wadaiwa suku kwa pesa ya chama rafi karibu milioni 42, tunawahimiza sana, na mmeshapewa barua, wameshapewa barua, maana wengine hata kuingia kwenye mkutano huu hawastahili. Walipe pesa hiyo. Muda wa kubembelezana umekwisha. Hatua kali za kuwatumia madalali zitatumika ambao wamethibitishwa na tume, lakini vile vile kuna mbinu yetu ambayo tutaifanya halali ambayo itatuwezesha. Tutamuomba dalali wa mkurugenzi, tunarudia tena, dalali wa mkurugenzi ambaye nimeambiwa anafanya kazi vizuri sana, anayekusanya madeni ya halmashauri waliokopeshwa kina mama na ile asilimia 10 na kadhalika, tutamtumia huyo. Muhimu ni pesa zirudi, na anatumia nguvu kubwa sana yenye mafanikio kufanikisha hilo. Hatuko kwa ajili ya kuaibishana, lakini tunataka hela ya chama irudi. Hawa watu tumewabembeleza muda mrefu sana. Narudia kauli yangu, watu wana magari, wana pikipiki, tunawadai pesa ambayo inaweza karudishwa kwa mali walizonazo. Huko tunapokwenda. Natangaza tena tangazo hili kwa msisitizo, ili baadaye mtu asije mkamlaumu mwenzake, wewe mtumishi mwenzetu, sio mtumishi mwenzetu, chama chetu, pesa yetu, tunakopesha ili tukopeshana na tupate faida. Asanteni sana. Kwa kweli tunakwenda vizuri, tunakwenda vizuri. Asante sana. Msiwachoshe. Sasa mnaweza kurudi kwenye nafasi huko juu sasa. Wale wanaotakiwa kukaa juu warudi huko juu.